Lakini vile vile tutakuwa na ndege maalum kwa wale ambao watahitaji kusafiri kwa ndege kwenda kutazama mechi na kurejea nyumbani siku hiyo hiyo. Shirika la ndege la Tanzania ATC, ambao sisi ni wadhamini wetu, na walitupeleka bure kwenda na kurudi Morocco. Tumeenjoy vibaya mno ndugu zangu. Nyinyi ambao hamkusafiri na sisi kwenye ATC, mmekosa maisha. Nani alikuwepo hapo? Hamna hata mmoja. Hata Mavala ukuwepo. Mmepitwa wanangu. Tumeenjoy kwenye ndege. Nitafuteni niwahadithie tulivyo enjoy kwenye ndege ndugu zangu. Ashukuriwe sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Yaani tumesafiri straight bila kusimama kituo hata kimoja. Da Casablanca, Oujda, Dar es Salaam. Nyinyi masaa 10 angani mnacheza namna hii tu. Siku nyingine mkisikia Simba tunasafiri na ndege ya mama, njoeni kwa wingi muenjoy, sawa? Ajadu ulikuwepo eh?
Eh, nilikuwepo.
Ndo unajipitisha hapo nikuone nikutaje ulikuwepo. Jadu bana. Ile ulienjoy uongo?
Ah, vibaya mno.
Ulienjoy. Na kwenye ATC kuna wali fulani hivi mtamu vibaya mno ndugu zanguni. Unaulizwa pale wali nyama au wali kuku. Wewe.
Na warembo.
Na warembo. Tutakuwa na ndege maalum. Sasa msije mkazuia vibaya. Ndege hii itaondoka Dar es Salaam tarehe 25 na kurudi tarehe 25 hiyo hiyo baada ya mechi. Nauli yake ni shilingi 350,000. Hii inahusisha nauli ya kwenda na kurudi Zanzibar na Dar, VIP ticket ya kuingia uwanjani, jezi za mnyama ambazo zimeandikwa hapa match title, usafiri wa kutoka airport mpaka uwanjani na kutoka uwanjani kurudi airport. Bei yake ni shilingi 35,000. Justin Mwakitalima, hii unaimudu kabisa. 350,000, kumradhi. Kwa yeyote ambaye anahitaji huduma hii basi tuwasiliane, ngoja nitaje namba hapa. Tuwasiliane kwa namba zifuatazo: 0742 771 311, almaarufu namba ya Platinum. Wale wote ambao wanahitaji huduma hii ya kwenda na ndege na kurudi siku hiyo hiyo ya mchezo, basi waweke oda zao na kulipia kwa namba 0742 771 311. Kuna wale wateja wa Platinum ambao walilipia shilingi 250,000. Wale watawasiliana na mhusika wa Platinum kwa ajili ya maelekezo zaidi. Lakini inawezekana ukataka kuongezea fedha ili uingie kwenye huduma hii, kwa maana kwamba ulishalipa 250,000 yako kwa ajili ya mechi ya hapa Benjamin Mkapa. Utakachokipaswa kama unahitaji, utaongezea 100,000 ili litimie 350,000 uingie kwenye huduma hii ya kwenda na kurudi visiwani Zanzibar. Ndugu zangu waandishi wa habari, nisiwachoshe sana, nipeni nafasi kidogo ya kumalizia mkutano wangu huu mimi na nyinyi, kabla sijamkaribisha ofisa kutoka Benki ya Azania na yeye atueleze mawili machache mazuri kuelekea katika mchezo huu. Kama ilivyo kawaida ya Simba Sports Club, tunapokuwa na tukio kubwa lazima tuwe na hamasa, na hayo ndiyo maisha yetu ya kila siku.
Hivyo basi tarehe 22, kwa maana siku ya Alhamis, tutakuwa na uzinduzi wa hamasa wa kihistoria ambao Zanzibar haujawahi kufanyika. Kwanza tutaanza kwa maandamano kutoka eneo la Mikunguni. Tutatembea kwa miguu na maandamano hayo mpaka uwanja wa Kikwajuni, ambapo hapo tutafika na kufanya hamasa yetu. Kwenye matembezi yetu haya ya amani, tutaambatana na matawi yote ya Zanzibar, kwa maana ya pale mjini pamoja na shamba. Wote tutakutana hapo kwa ajili ya kuhanikiza jambo hili, lakini tutaambatana vile vile na matawi kadhaa kutoka Dar es Salaam ambayo yataleta uwakilishi wake. Kutakuwa kuna burudani kadha wa kadha zikihusisha ngoma zetu za Simba Sports Club. King Faida atakuwepo hapo pamoja na kundi zima la hamasa, na kama haitoshi tutakuwa na vigoma mbalimbali kutoka Zanzibar kwa ajili ya kuhanikiza jambo hili. Na kwenye kunogesha zaidi uzinduzi wetu wa hamasa, tutakuwa na Captain Tundaman kwenye upande wa Bongo Flava kwa ajili ya kutupa raha wana Simba kuelekea mechi yetu ya tarehe 25. Yaani tutaruka ngoma za Tundaman vibaya mno siku hiyo, ikiwa mtanipiga mpaka mniue, Simba sihami itapigwa hapo, na nyimbo maalum ya fainali itapigwa hapo na Captain Tundaman. Itakuwa ni wapi? Itakuwa ni Kikwajuni siku ya tarehe 22. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakaribishwa sana. Baada ya kufanya balaa kubwa siku hiyo ya tarehe 22, siku ya tarehe 23 wanasimba wote ambao tutakuwa visiwani Zanzibar tutakwenda kutembelea na kufanya dua maalum kwenye kaburi la hayati Abeid Aman Karume. Ni muhimu mno kwenda kufanya dua hii kwa muasisi huyu mwenye historia kubwa na Zanzibar, lakini historia yake na Simba Sports Club ni katika vitu ambavyo haviwezi kufutika na haviwezi kusahaulika. Kwa faida ya vijana wa mwaka 2000, jina la Simba Sports Club lilitolewa na Hayat Abeid Aman Karume. Wakati huo tunaitwa Sunderland, yeye akashauri tuitwe Simba Sports Club.